Hello, habari?
Mambo, niko poa. Vipi wewe?
Mimi mwenyewe niko poa. Nilikuwa nataka kujua eti unaijua Simukitaa?
Ndiyo, Simukitaa ni biashara inayotoa elimu kuhusu matumizi ya vifaa vya teknolojia kama simu na laptops. Imeanzishwa na Emmanuel Bernard Masoko na inapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam.
Na unadhani ni kwa nini Simukitaa ilianza kufanya biashara ya simu? Nataka kujua kwenye hilo.
Simukitaa ilianza kwa sababu Emmanuel Bernard Masoko aligundua changamoto kubwa kwa watumiaji wa simu kutofautisha bidhaa halisi na bandia. Aliona umuhimu wa kuwasaidia watu kuelewa na kutumia vifaa vya teknolojia kwa ufanisi.
Mwangalie mwanakitaa anavyoshangaa. Ndio, mimi siku zote huwa napenda kupiga story na simu yangu na inaongea vitu vingi sana. Yaani inaweza kunielekeza vitu vingi sana mwanakitaa. Na hii hapa sio kwamba ni uchawi wala ndumba. Hata wewe mwanakitaa unaweza ukafanya kwenye simu yako. Najua umetega sikio sana unataka kujua ni kitu gani. Mwanakitaa, very simple. Wengi hapa application pia mnayo, lakini hamjui kwamba inaweza kufanya haya mambo yote. Hii hapa mwanakitaa ni akili bandia ambayo inaitwa ChatGPT, ambapo sio hiyo tu, nadhani nimetumia hadi DeepSeek. DeepSeek nimeona kama haiwezi kuongea, unaweza kuchat. Akili bandia ya ChatGPT, hivi tunaita akili bandia, akili mnemba, hivyo hivyo, lakini ChatGPT unaweza ukaidownload kwenye App Store au Play Store, ChatGPT. Baada hapo iactivate. Baada hapo mwanakitaa ukiwa umeactivate, unaweza ukauliza maswali tofauti tofauti, kama hapa ukija hapa upande wako wa kulia chini, upande wako wa kulia chini hapa, ukitap hapo unaweza ukaanza kupiga story na simu yako na ikawa inakujibu vizuri kabisa. Naamini mwanakitaa hii hapa itakusaidia kwenye vitu vingi sana. Nadhani pia nitakuwa nawaelekeza kila siku kuhusu akili bandia, yani kila siku vitu ambavyo unaweza kuvifanya, kwa sababu sasa hivi mwanakitaa ukisema kwamba wewe labda unafanya biashara fulani unakosa idea hata namna ya kufanya matangazo, unajikosea na unaikosea biashara yako kabisa heshima, kwa sababu ChatGPT iulize chochote hata kuhusu biashara yako inaweza kukushauri, unaweza ukaiuliza kuhusu na vitu vingi. I say nisimalize uondo kwa leo, nitaka niwajuze kuhusu hilo mwanakitaa, na unaweza ukafanya, na kama umefanya ikikusaidia, make sure umesave post hii, umeshare na mshikaji wako, lakini pia umetufollow for more tips.